Wamiliki wa mabasi zaidi ya 13 wametozwa faini ya shilingi 50,000 wakati wakitumia stendi kuu ya mabasi yaendayo mikoani ya Msamvu mkoani Morogoro baada ya kushindwa kutekeleza agizo la serikali la kuwataka kuweka vitakasa mikono ndani ya mabasi kama njia ya kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa virusi vya korona. Akizungumza wakati wa ukaguzi wa vitakasa mikono katika stendi hiyo, afisa afya Manispaa ya Morogoro Yanini Faraji amesema kuwa katika kipindi cha siku 3 wamewachukulia hatua wamiliki 13 wa mabasi kwa kushindwa kuweka chupa ndani ya mabasi yao ya vitakasa mikono na kujikuta wakitozwa faini.
Katika jitihada za kudhibiti maambukizi ya ugonjwa wa korona, tumetoa elimu kwa wafanyabiashara wote na maajenti wote wa mabasi kwamba wazingatie kanuni na masharti ya afya kwa kuweka ndoo yenye maji tiririka katika maeneo yao yote ya biashara na katika milango ya mabasi yao. Vile vile tumehamasisha wananchi wote wawe wananawa mikono kwa sabuni mara kwa mara ili kujikinga na maradhi haya ya korona. Toka juzi tumeanza kuchukua hatua kwa magari ambayo hayajaweka sanitizer au vitakasa mikono katika mabasi yao. Tumechukua hatua kwa kupiga faini mabasi, takriban mabasi 13 tumeshapiga faini mpaka hivi ninavyozungumza.
Kiongozi wa kampuni ya mabasi ya Adinas Omar Sefu almaarufu kama Omar Kidevu amesema kuwa wao wametii sheria bila shuruti.
Kwamba gari zote kwa kipindi hiki tuweke level seat. Yaani mtu atakapokaidi amri ya viongozi wao, hakika wasije tukawalaumu. Na kwa nini tuvunje sheria zao? Kwa maana kama kondakta atafanya ubabaishaji kwamba aweke abiria kwa kitanda mbele kwa afaurishe, apeleke mbele, hakika akikamatwa adhabu kali itakuwa itamsubikia. Kiukweli kiutendaji level city inatuumiza, lakini haina budi kwa sababu tumezoea level 6 bila 40, na pale pana kitanda tunaweka abiria watano abiria 45. Kutokana na hali ya njia imekuwa rough road sana, angalau ukiweka abiria pale watano level city, alhamdulillah.
Kwa upande wao, madereva wa mabasi madogo almaarufu kama daladala na bajaji wamesema kuwa wameathirika na tishio la korona kutokana na serikali kuwataka kutekeleza maagizo mbalimbali katika kukabiliana na ugonjwa wa korona.
Kama tutaendelea kwa huu mwendo wa Revo City, tutakuwa na changamoto sana wanafunzi, kwa sababu wao wanatoa shilingi 200. Revo City kutoka hapa mpaka mjini manake ni shilingi 4000. Sasa 4000 kwa gari kama hii ya kwangu bado mimi nakula hasara. Kwa hiyo kitakachokuja kutokea kwamba ile shilingi 200 nitakuwa naiacha, nachukua 400. Ila kama ingewezekana serikali waongeze nauli, angalau watuongezee shilingi 200 iwe 600, kwetu inaweza ikawa na afadhali kidogo. Sana sana tunapata vipande vya matajiri na mafuta, ila posho za kwetu sisi inakuwa ni changamoto kidogo.
Imetulazimu leo turudishe nauli ya shilingi 500 ili tuendelee kwenda sawa na wananchi wetu. Imefikia sasa 1000 baada ya kuwa mtihani abiria sasa tumeanza kupoteza kabisa. Na imetulazimu mpaka kufikia hivi leo tunavyozungumza kurudisha nauli ile ya shilingi 500, japokuwa tunaumia na hatupati chochote, lakini hofu yetu kubwa ni kupoteza abiria wetu. Maelekezo ya kupakia abiria wawili nayo yametuletea mkanganyiko, kwa sababu imetulazimu na sisi tuangalie gharama za uendeshaji. Kwa maana sasa abiria wawili tukiwapakia tunawapakia kwa shilingi 1000 kila mmoja, wakati awali tulikuwa tunapakia shilingi 500.
Subscribe Mwananchi Digital.